Ni mkutano mkubwa wa Injili unaoletwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Na hapa ni katika viwanja vya Mnadani NGARAMTONI, watu wakishuhudia matendo makuu ya Mungu, ukuu wa Mungu, kufunguliwa, pamoja na Injili iliyojaa ishara na uponyaji. Na hii ni siku ya 7. Ungana na kusanyiko hili tumtukuze Mungu pamoja. Karibu na Mungu akubariki.
Mungu Yesu, oh, tufungue macho tupate kuona makusudi na mapenzi yake Baba. Oh Masia, oh Masia, ndiwe Bwana wetu, twakuomba uje
Bwana Yesu asifiwe sana.
gusa mioyo yetu.
Ninaomba nilete neno la Mungu. Tuko tayari? Haleluya. Napokwenda kuleta neno la Mungu, ninaomba ufungue kitabu cha Waefeso. Tutakwenda haraka kidogo ili mambo yote yafanyike pia vizuri kwa ratiba ambayo Mungu amenipa na atakayeendelea kunipa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya. Kitabu cha Waefeso sura ya 2, tasoma mstari wa 20 mpaka wa 22. Biblia inaandika, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye Yesu huyo jengo lote limeungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Mstari wa 20 ndio ambao tunataka kwenda nao, unaosema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ndiwe jiwe kuu la nini? La pembeni. Tunataka tujifunze leo kwa neema ya Mungu aliyonipa jinsi ya kumtambua mtume, jinsi ama namna ya kumtambua mtume. Kama unakumbuka kitabu cha Waefeso sura ya 4, ukianzia na ule mstari wa 7, 8, 11, unakuta Biblia inasema Yesu alipokufa akafufuka, siku alipokuwa anapaa aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Alafu inasema mstari wa 11 kwenye Waefeso 4 anasema Bwana aliwaita wengine kuwa mitume, walimu, wainjilisti, wachungaji na nani jamani? Wachungaji, walimu, mitume, wainjilisti, watano nani? Nabii. Na siku ya juzi Bwana alinipa neema ya kujifunza mwalimu ni nani. Kwa ufupi tu tukasema mwalimu ni mtu ambaye amepewa neema ya kulichambua neno la Mungu, na kazi yake kubwa katika ulimwengu wa roho ni kumkomboa ufahamu wa mwanadamu, kukomboa ufahamu wa mwanadamu apate kuelewa, kufahamu sawasawa na Mungu anavyoelewa neno lake ama anavyofahamu. Haleluya. Kwa hiyo tukatoa mifano mingi jinsi ambavyo hata walimu wa kibinadamu sisi kwa namna moja au nyingine, kila mtu aliyoko hapa tulipitia shuleni, madarasa yote tuliyosoma, lakini kila mtu alianza na darasa la chekechea ama darasa la kwanza. Waliotufundisha A, E, I, O, U, zile alfabeti ni walimu. Si ni sawa? Kwa hiyo mwalimu ni mtu wa msingi sana kati ya zile huduma tano. Anajenga ufahamu wa mtu katika kumjua Mungu. Haleluya. Na siwezi nikaelezea sana, maana ndio maana Masomo haya yamerekodiwa na kuna baadhi ya CD ukipata nafasi unaweza ukachukua, zitakusaidia. Na siku ya pili ambayo ilikuwa ni jana, Bwana akatupa kujifunza juu ya kumtambua nabii. Nabii ni mtu wa namna gani? Na uliona jinsi ambayo Mungu alinipa neema ya kuelewa nabii ni mtu wa namna gani, na nabii halisi ni mtu wa namna gani, nabii wa uongo utamtambuaje pia. Tukasema nabii halisi ni mtu ambaye yeye kwanza ni mtu asiyejichanganya, anayechukia dhambi. Si ni sawa jamani? Ndio, hapendi mapato ya udhalimu. Lakini nabii wa uongo ni mtu mwenye tamaa, ni mtu ambaye anataka kutumia jina la Yesu kujinufaisha. Haimaanishi kwamba nabii wa kweli Mungu hawezi kumbariki, anambariki kwa utaratibu wake, kwa uongozi wake. Amina, haleluya. Na mwisho nikasema nabii wa kweli ni mtu ambaye anafanya sehemu yake, na mara nyingi ni mtu ambaye kwa kuwa yeye ni nabii, unakuta mara nyingi anaelekeza watu kwa wachungaji wao. Kwanza nabii lazima alelewe. Haleluya. Kwa hiyo ukikuta nabii ana kanisa, kama ni nabii wa kweli, unakuta ndani yake ana ualimu, unakuta ndani yake ana uchungaji. Haleluya. Sasa ukiwa una uchungaji ndani, Mungu akakupa neema na ualimu ndani, ndipo na unabii unaweza ukalea kanisa, na unakuta sio wengi, ni wachache. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulipita masomo hayo, na kumbuka huduma zote hizi nilizozitaja tano, kazi yake ni kulijenga kanisa. Kazi yake ni nini? Ukiwa ni mtume, ukiwa mwalimu, ukiwa mchungaji, ukiwa nabii, ukiwa mwinjilisti, kazi yake ni kulichunga nini? Ni kulijenga kanisa. Kwa ujumla wao huduma zote tano wamepewa kulijenga, sio kubomoa. Ndio maana Yesu anasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda, kwenye Mathayo 16:18. Sasa hapa tumesoma, tunapoanza kuangalia jinsi ya kumtambua mtume, kwanza ningetaka nikwambie Mungu anatufundisha haya kwa sababu ulimwengu wa roho umewekwa huru. Sema amina. Ulimwengu wa roho umewekwa nini? Huru. Akina roho za Delila, roho ya Yezebeli, akina Ahabu, zile roho zilizotenda wakati wa kazi katika kipindi hicho, ambazo ndizo ziliharibu vipawa katika nchi hii na utumishi katika nchi hii. Unajua katika ulimwengu wa roho, taarifa nilionayo, zile roho zimepigwa, Mungu anatawala. Ndio maana anaanza kufundisha watoto wake wasiwe tena maamuma, watoto wake waelewe, wajue Mungu anavyokwenda. Ukimwona huyu ni nabii, ukimwona huyu ni mchungaji, ukimwona huyu ni mtume, unaelewa kazi zao na namna gani Mungu aliwaweka katika mwili wa Kristo. Haleluya. Wakati mwingine wanashindwa kujitambua nafasi zao, ni wachache wanaojua. Haleluya. Tuko tayari? Sasa ili uweze jinsi ya kumtambua nabii, mtambua mtume. Mtume ni mtumishi, ana ngazi tofauti tofauti alizowekewa na Mungu katika utumishi wake. Nitaenda polepole sababu tunaweka msingi. Mtume ni mtumishi ambaye ana ngazi tofauti tofauti alizowekewa na Mungu katika utumishi wake. Haleluya. Na ili tuweze kuelewa vizuri, tutaangalia vitu vya namna hii vya msingi. Moja, mtume wa Kristo yukoje? Mtume aliyeitwa na Yesu Kristo, kama alivyoitwa mchungaji, kama alivyoitwa mwalimu, mtume yukoje? Amina. Yukoje? Maana yake sifa yake ikoje? Mbili, tabia yake ikoje? Ni mtu wa namna gani? Tabia yake ikoje na ni mtu wa namna gani? Ama bi yake ni mtu anayezungumza kwa namna gani? Ni mtu anayezungumza kwa namna gani?
Kibibilia? Namba 4, ana upeo wa namna gani? Ana upeo wa namna gani? Sasa Mungu anapojibu haya ndipo yatakupa picha ya kumwelewa mtume. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo utaangalia mtume aliyeitwa mtume halisi katika zile huduma tano. Mtume yukoje? Tabia yake ikoje? Ama ni mtu wa namna gani? Ama bi yake anapozungumza anazungumza kwa namna gani? Namba 4, ana upeo wa namna gani? Upeo, uelewa. Anajitambua kiasi gani kwamba yeye ni mtume? Tuko tayari? Tuko tayari? Haleluya. Sasa twende namba 1. Mtume ni mtu ama mtumishi aliyepewa mamlaka na Mungu za kupinga roho za uovu. Mtume ni mtu ama yukoje? Sifa yake mtume, kipawa alichonacho, mafuta aliyoitiwa nacho, utamgundua mara nyingi ni mtu ambaye amepewa mamlaka na Mungu za kupinga roho za uovu. Sema za kupinga roho za uovu. Sema kwa sauti kama uko pamoja na mimi. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sasa sura ya kusoma ni sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Tunaangalia mtume yukoje. Nikasema mtume ni mtumishi aliyepewa mamlaka na Mungu za kupinga roho za uovu. Ana mafuta ndani yake, kazi yake anapambana na roho za uovu. Biblia inasema hivi, akawaita wale thenashara akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Biblia inaposema akawaita wale thenashara, maana yake thenashara kwa jina lingine ni wale mitume. Si ni sawa eh? Kwa tunaangalia sifa ya mtume. Yesu aliwaita wale thenashara akawapa uwezo na nini jamani? Uwezo na mamlaka ni nguvu, ni kibali, ni mamlaka. Alafu akawaambia hivi, mstari wa pili ndio unaona ile nafasi niliyokuambia. Nafasi ya pili anasema akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Wanapokwenda kutangaza ufalme wa Mungu watakutana na watu waliofungwa na mapepo na magonjwa. Wengine wamefungwa kwenye anga zao. Kazi ya mtume kwa mafuta aliyopakwa, yeye kazi yake anapopita, anapoanza kuomba kuongozi wa Mungu, ufalme ule unaharibika. Magonjwa yanakimbia, haijalishi yako karibu au yako mbali, yanaondoka, wale watu wanawekwa huru. Ndio kazi ya mtume. Haleluya. Mtume ni mpasua pori. Ndio maana Yesu alipokuja kutengeneza, alikuja kutengeneza mitume kwanza kabla ya wachungaji. Naendelea kitu nasema. Aliwachagua mitume 12. Na alipomaliza Biblia inasema akawatuma. Kama yeye alivyokuja Yesu, Yesu alikuja kama mtume. Ijapokuwa anaweza akaja pia kama nabii, maana yeye ndio topu ya vitu vyote. Si ni sawa? Lakini alipotoka mbinguni alikuwa ametumwa. Kwa hiyo Yesu alikuja kama nani? Kama mtume. Sema amina. Ndio naona unamuona Yesu alipokuja kama mtume, kila mahali alikokuta nguvu zozote zinazozuia, ziwe za mauti, ziwe za magonjwa, angalia kitu alichokuwa anafanya. Simple. Anaamuru zinatoweka. Anakutana na mapepo mengine, anaambia umetufuata mpaka huku, tunakujua wewe ni nani. Kwa nini umetufuata mpaka huku? Ametumwa, ni mtume. Haleluya. Haleluya. Unanielewa? Tende pole pole. Kwa hiyo ni watu ambao wamepewa mamlaka. Biblia inasema Yesu akawaita wale thenashara akawapa uwezo na mamlaka. Kwani unawapa uwezo na mamlaka? Wana kazi ya kwenda kupambana na roho za uovu.
Zilizowakandamiza wana wa Mungu. Kumbuka nilikwambia kazi kubwa shetani anayoifanya ni kuharibu mwili wa Kristo. Mungu naye anapoinua majembe yake, anapoinua maburgoza yake, kazi yake ni kwenda kupambana na zile roho. Zingine ni roho ambazo zifanyiwa maagano tangu enzi za mababu, zimesindika mambo, zimekamata maanga, zimekamata kizazi kwenda kizazi kingine. Kwa hiyo ili zitoke, anaitwa mtu aliyepakwa mafuta, alafu akatiwa mafuta na nguvu na mamlaka ya Mungu, anaitwa mtume. Anapopita mahali popote, hata kama sisi sio wa kutoka, hata kama wamekukatia kila jina, huyo hahitaji kusema Bwana amesema. Yule ukikutana naye, huyo ni mtu kifaru cha ajabu. Ndivyo Mungu alivyowaweka. Soma Biblia yako, angalia mitume. Biblia inasema wakatoka wakaenda kote kote, Bwana akatenda kazi pamoja nao kwa kulithibitisha lile neno kwa ishara na miujiza iliyofuatana nao. Jaribu kufikiri. Wao siri yao moja nikwambie, mitume hawezi akasimama mbele ya watu namna hii kama hana neno kutoka kwa Mungu. Na hilo neno analolipewa linajaa kwenye moyo wake, na kazi yake kama linaamuru kuharibu kazi ya Ibilisi. Unaona anapoamuru, anapopanuka, unajua yeye asemi Mungu amesema. Unaona hilo neno anaposema sawa sawa hilo neno, mambo yanatokea ya ajabu sana. Sema amina kama unanielewa. Kazi ya mtume. Twende pole pole. Tende. Namba mbili. Namba mbili tulikuwa tunaangalia tabia yake ikoje. Ni mtu wa namna gani? Si ni sawa watu wa Mungu? Mtume ni mtu wa namna gani? Mtume wa kweli wa Yesu Kristo ni mtu wa tabia ya namna ipi au ni wa namna gani? Jibu lake ni hili. Ni mtu anayezungumza kimamlaka zaidi. Ni mtu anayezungumza kimamlaka zaidi. Sema amina. Si, ni kitu ambacho amewekewa. Yeye akisimama neno analopewa Mungu, yeye anaongea kimamlaka zaidi. Sema amina kama unanielewa. Ngoja tutoe mifano mitatu. Sema mifano mitatu. Itakusaidia kumjua mtume. Mimi nakuchambulia kile ambacho Mungu ananipa ili udake, na kwa sababu hiyo itakusaidia sana. Tutaangalia mfano wa mtume Paulo, tutaangalia pia na mfano wa mtume Petro, alafu tutamwangalia Yesu mwenyewe kama mtume. Sema amina. Haleluya. Nimesema mtume ana tabia namna gani au ni mtu wa namna gani? Ni mtu anayezungumza kimamlaka zaidi. Hebu sema kimamlaka zaidi. Kwa nini kimamlaka zaidi? Kwa sababu wao walipoitwa sawasawa na Luka sura ya 9 mstari wa kwanza, Biblia inasema alipowaita hakuwapa kuambia chochote, aliwaambia akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote. Kwa hiyo hawa ni wa mamlaka. Unanielewa kitu nasema? Unanielewa kitu nasema? Haleluya. Haleluya. Wamepewa mamlaka zaidi. Tuanze na Yesu mliosema. Alafu tutakuja Petro, tutakuja Luka. Haya, Marko. Tuangalie mfano wa Yesu kama mtume. Marko sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 28. Marko sura ya kwanza, Marko mstari wa 21 mpaka 28. Biblia inasema hivi. Huyu ni Yesu alipokuwa ameingia mahali akifanya huduma. Umefika? Sema amina kama umefika. Wakashika njia mpaka Kapernaumu. Mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Huyu ni Yesu akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa anafundisha kama mtu mwenye amri. Hebu sema anafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama mwandishi. Na mara palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti. Akapaza akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareth? Je, umekuja kutuangamiza na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa mtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Angalia wanadamu wanapojifunza juu ya mtume. Akasema hivi, wakashangaa wote, hata wakaulizana Wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uwezo awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Umeona kitu walichoshangaa watu? Maana kwa uwezo, manake kwa mamlaka. Sikwambia mitume wamepewa mamlaka, na mamlaka hayo ni roho yule yule aliye ndani ya mchungaji, yule yule ndani ya nabii, yule yule aliye ndani ya mtakatifu, lakini yeye anajifunua na kitu cha ziada ndani yake kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kazi yao ni kubomoa kazi ya ibilisi, alafu waujenge ufalme wa Mungu. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Wanapokuwa wanatumia mamlaka, maana yake, angalia, alipokuwa anafundisha, Biblia inasema alikuwa anafundisha, lakini anafundisha kama mtu mwenye nini? Mwenye uweza, mwenye amri. Amri maana yake mwenye mamlaka. Wakati anafundisha neno kwa mamlaka, pepo wakaruka. Hawezi kustahimili, maana ni nguvu ya namna yake. Kwa hiyo Yesu kama mfano wetu, yeye anaposimama kama mtume, hakuna roho yote inaweza kukaa ndani ya mioyo ya wanadamu. Haiwena roho yote inaweza kukaa ndani ya anga la nyumba yako. Sema amina. Na baadaye wakati napokuwa naomba, tukimaliza kujifunza jambo hili, haijalishi kama yule dada aliyesema kwamba akilala anaona anapambana na mwanamke anatokea kwenye ukuta waziwazi, hizo ni roho za kishetani. Unajua zitapigwa kwa sababu mamlaka itatamka hapa, halafu wao watabaki kimya, watasema imetokeaga, imeendaga wapi? Haleluya, haleluya. Kwa sababu wewe unapotoka hapa kwenda nyumbani kwako, si unajua njia? Kwa nini wengine wakitoka hapa kwenye mkutano wanaenda hivi? Na tumechanganyika hapa, tumepeana na mikono, jamani Mungu awabariki. Alafu wengine wanatoka hapa badala waende hivi wanaenda hivi. Wengine wanatoka hivi wanaenda hivi. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu analenga kwao. Si ni sawa? Mapepo huwa wana njia ya kuwatesa wanadamu. Wanafanyaje? Wana njia. Ndio maana huyu dada anasema ukuta ukapasuka, nikaona akaishia hapo. Katika ulimwengu wa roho, shetani ama roho yote ama Mungu hawezi kuzuiliwa na ukuta, hawezi kuzuiliwa na hii ardhi. Ndio maana wasikilize watu wanaoenda kuzimu, iwe ni baharini, iwe kwa njia ya makaburi, wanasema njia inafunguka. Roho haizuiliwi. Ndio maana na wewe nataka nikwambie Kiswahili kifupi, ndio maana ukilalaga nyumbani kwako unaota huko kazini, lakini umelala. Roho yako haifungiwagi ule mlango wa nyumbani. Roho yako ni ya milele. Roho yako ina nguvu mfano wa Mungu. Isipokuwa tu kwa sababu umewekwa kwenye mwili wa kibinadamu, wewe umelala tu toa, toa, umefunga mlango unaweka na makomeo, lakini unaota uko kule. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Sasa tuangalie mamlaka ya mitume. Nikakwambia ni watu ambao wanafanyaje? Wanaongea kimamlaka, wanazungumza kimamlaka. Na hata neno wanalopewa ujumbe wao, kwa sababu wana mafuta maalum, anaweza akapewa mchungaji ujumbe huo huo na mtume akapewa ujumbe huo huo, wakapewa nafasi ya nusu saa, kila mtu aseme. Huyu atakayesema mchungaji utaona anazungumza kwa kulea, kwa kusafisha. Mtume akisimama anaongea hata kama anaelekeza, lakini kwa mamlaka. Unanielewa kitu nimesema? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja utaelewa tu. Twende kitabu cha tumwangalie na Paulo mtume. Alafu tutaenda kwa Petro. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Matendo ya Mitume sura ya 13. Huyu ni mtume. Sema amina. Sura ya 13 mstari wa pili mpaka wa 3. Alafu taruka wa 6 mpaka wa 12 kwa wale wanaoandika. Wa pili mpaka wa 3, alafu taruka wa 6 mpaka wa 12, alafu tunasoma. Biblia imeandika hivi, wa pili mpaka wa 3, Matendo ya Mitume 13. Wa pili mpaka wa 3. Hapa tunaona jinsi ambavyo Paulo anachaguliwa kuwa mtume. Wanatengwa na Mungu, si ndio? Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Si ni sawa? Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakawaacha waende zao. Mstari wa 6 mpaka wa 12, Biblia Biblia inaandika hivi. Sasa wameenda kazini sasa. Mungu amewaachilia sasa, wanaenda kwa uongozi wake. Maana kazi ya mitume baadaye nitakuonyesha kazi yao huwa wanatoka. Haleluya. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa cha Pafo chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi. Wakaona mtu mmoja mchawi. Huyu ni mtume Paulo. Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo. Ni mchawi alafu ni nabii wa nini? Ana pepo la utambuzi. Anatabiri vitu vya uongo. Ni nabii wa uongo. Myahudi, jina lake Bari Yesu. Sio kila Myahudi ndio ameokoka, wengine ni wachawi. Si anaitwa Myahudi jina lake Bari Yesu. Tena anaiga Bari Yesu. Umeona eh? Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali aliwataka, akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndio Paulo, sawa eh? Ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Angalia mamlaka anapoanza kufanya kazi. Ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu, lakini ni mamlaka. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nao utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara hivi, mara kiwi kikamwangukia na giza likazunguka zunguka, na giza akazunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akastajabia mafundisho ya nani? Ya Bwana. Hao watu wamepewa siri ya ajabu sana. Hao watu wanatembea na ishara za ajabu. Wanapambana na roho za uovu ana kwa ana. Hawapepesi macho. Halafu ndani yao akikuangalia kuna kitu anakiona. Akikuangalia akikazia macho kuna kitu kinamshuhudia ndani. Halafu akifungua kinywa hicho kitu hakiwezi kustahimili. Na angalia, Sergio Paulo alikuwa liwali. Alikuwa ni kansela wa ule mji. Sasa akawaita akaambia, jamani, kwa sababu mimi ni mkuu wa mji huu hapa, nimesikia Paulo mtume na mwenzake wanahubiri injili, hebu niitie nije wasikilize hiyo injili gani wanahubiri. Lakini kumbe mtu mmoja anaitwa Elima, ndio tafsiri ya yule Bari Yesu, yule mchawi, si ndio? Yeye akamsonga yule mtu, akaanza kumwambia, hamna, hawa ni waongo hawa, achana nao, acha, si unajua watu wenye fitina hiyo, usiende huko, hawa achana nao. Hey. Akamtia maneno mabaya. Paulo akijaa Roho Mtakatifu hafanyi kwa akili yake, akijaa nini? Roho Mtakatifu. Kwa nini? Nikwambia kwenye Luka 9 mstari wa kwanza na wa pili, nikakwambia Yesu aliwaita mitume. Kazi ya mitume ambao wana wito wa Mungu wa kweli, wacha wale mitume feki, wale wenye wito wa kweli wanapakwa mafuta ya mamlaka. Kwa nini? Wao ni wafungua mapori. Wao wanaenda kupita mahali ambapo wanasema pana laana, mtume ndio anapelekwa. Akisimama na kuambia ufalme wa giza, mizimu na kila kitu inakimbia. Haleluya. Wana mamlaka ya ajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia yule mtu anamtia yule liwali aache ile imani, anamzuiazuia. Paulo akafika akamwambia, ewe mwenye hila unayepotosha njia za Bwana zilizonyooka, na kuamuru sasa, ili huyu mtu ajifunze, ajue ninatembea na Mungu aliye kweli. Wewe ni mchawi na uchawi hauwezi kusimama mbele ya Mungu. Akamwambia, kuanzia sasa Bwana amekuhukumu, hautaliona jua kwa muda. Biblia inasema ghafla akawa giza, kaanza kupambana. Uzuri alimwambia kwa muda ili amfundishe. Hajamwambia uwe kipofu milele, anambia kwa muda. Wamejaa hekima ya Mungu, wamejaa maongozi, kwa sababu kazi yao kubwa wanapomharibu shetani, lengo lake hapa walioharibiwa wakae vizuri, wajengwe, wakae kwenye ufalme wa Mungu. Sema amina kama unanielewa Bwana. Na ghafla jamaa akawa giza. Liwali yule kuangalia namna anasema, mbona hao watu ndio wanafaa? Biblia inasema wakaamini mafundisho ya Bwana yaliyokuwa yanapitia kwa mitume. Kwa hiyo mtume ni watu waliopewa mamlaka.
Na hayo mamlaka kazi yake ni kubomoa kazi za uovu, kazi za shetani, halafu na kujenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Kazi ya mitume. Ngoja tusome mtu mmoja naye alikuwa anaitwa mtume. Wako wengi, somaji wa Biblia ukifuatilia somo hili utagundua wako wengi mitume. Ukiona pia Petro katika kitabu cha Mambo ya Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8 tunakutana na mtume Petro. Naye Petro alikutana na mtu mmoja zamani alikuwa mchawi anaitwa nani? Simoni mchawi. Mitume kazi yao huwa wanakutanishagwa na wachawi. Kama kanisa lako maajenti wanaingia ingia na kutoka, nataka nikwambie hivi, wewe ita mtu mwenye mafuta ya utume. Yeye akifika tu, hata kama hajasema fulani yuko hapa, wewe acha ule uganga wa upepo la utambuzi bwana. Neno la Mungu lenyewe linatosha. Akisimama yule mtume akalinena lile neno, yale mafuta yanayoshuka, ile nguvu ya neno inayoshuka, mchawi anaondoka. Lile anga linatakasika. Sema amina. Alafu anamwachia mchungaji, anasimama kwenye nafasi yake, anaanza kufungua watoto wake fahamu wake pole pole kwa neno la maandiko, kwa neno la mafundisho, na baadaye wanajazwa na Roho Mtakatifu, watu wanaendelea kuserebuka, wanamtumikia Mungu aliye hai. Sema amina. Kwa nini kanisa? Kwa sababu ngoja nikuambie kweli, Biblia inasema kanisa limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Tumepindisha bwana. Sasa wewe unasema kanisa linajengwa na mchungaji. Lazima awe na mafuta ya kitume. Kama hana mafuta ya kitume, utajuaje ana mafuta ya kitume? Ukisikia mchungaji anasema ninatoka, Mungu ameniambia nikafungue kanisa mahali, elewa ana mafuta ya kitume. Sema amina kama unanielewa. Kama hana mafuta ya kitume, atafunguliwa kanisa na dini yake. Akifunguliwa kanisa na dini yake, huyo ni mchungaji, hana mafuta ya kitume. Na wala usilalamike naye, mpende, maana ni mchungaji. Yeye anaganga kondoo, wakivunjika na waganga, anaweza kaa hata na wachawi, wakamlisha hata na kumlisha kila kitu. Ni mchungaji wa maandiko, analea. Sema amina kama unanielewa. Sasa usije ukaona dini zetu zinainuka, zinafungua kanisa pale na pale, inapeleka wachungaji ambao wamemaliza chuo ama vyovyote. Usiwahukumu. We angalia wito wake ni upi. Kama ni mchungaji, hawezi kwenda kufungua kanisa, lazima atiwe nguvu afunguliwe kanisa. Na akifunguliwa kanisa, utaona anakuwa na roho ya kulea, unakuwa na upendo. Saa yote yuko kama bata mzinga, anazungukia washirika, ana upendo, ni mchungaji. Sema amina kama unanielewa bwana. Ana upendo. Akisikia mtu mgonjwa mahali anakimbia, asikia anakimbia, na huyo ni mzuri. Lakini ukisikia mchungaji anasema nimetumwa na Mungu nikafungua kanisa mahali fulani West Kilimanjaro, baada ya muda anasema nakwenda kufungua kanisa fulani, alafu ujue yule mtu hata kama anajiita mchungaji, ndani yake ana mafuta ya kitume. Sema amina kama unanielewa pole pole. Sasa tunaangalia kwenye Matendo mengapi nimekwambia? Tuchangamke bwana, tunajifunza pamoja. Matendo ya Mitume sura ya 8, angalia mstari wa 18 mpaka 23 kwa kuokoa muda. Tunamuona mtu mmoja aliyekuwa ameokoka, kumbe bado ana roho ya kichawi ndani yake. Anaitwa Simon. Simon zamani alikuwa mchawi. Ukisoma sura ya 8 mstari yote unamkuta alikuwa mchawi. Akakutana na mwinjilisti mmoja anaitwa Filipo, akizihubiri habari njema na miujiza ikifanyika, akaamua kuokoka. Baada ya kuokoka akaingia kanisani, akawa anatunzwa kiroho. Mitume walipokuja wakiongozwa na Petro, wakaamua kuenda kuwaombea watu wajazwe na Roho Mtakatifu kanisani. Maana kazi yao mitume pia huenda kuimarisha kanisa. Kazi yao mojawapo ni kuimarisha kanisa. Sasa wakati wanaombea, jamaa huyu akasema, aise, mbona wewe ukiweka mkono tu namna hii watu raka raba sakara. Mbona hii ni design hii? Akajua mimi nikipata hii ni dili bwana. Hii nikiweka mkono tu mtu anajaa roho pa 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 pa. Hii nitapata mahela. Angalia alivyoongea hapa. Akakutana na mwenye mafuta anaitwa mtume. Mtume apepesi macho. Hata kama ulimlisha ugali siku ngapi, Mungu akimshuhudia kitu ndani yake na kuambia anainuka mpaka unaona aibu. Unaweza kusema lakini juzi nimekununulia suti. Anasema mimi siangalii suti. Kama ulikuwa umenunua suti ulikuwa unampa Mungu ili Mungu akubariki kupitia mimi. Sasa wewe umekosea hapa, anakulipua. Lengo lake ni anaondoa ile roho ya uovu iondoke, halafu kae vizuri ujengwe na Kristo. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana angalia mstari wa ngapi nimesema? 18 mpaka 23, si ndio? 8 20 18 mpaka 23. Biblia inasema hivi, hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu ili kila mtu atakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe. Hapepesi maneno. Amenyoosha. Fedha yako na ipotelee nini? Mbali pamoja. Kwa kuwa wadhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu, anamhukumu hapo. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Unaona? Mitume ni watu wa ajabu sana. Moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu afadhali. Umuombe Bwana ili yamkini usamewe fikira yako na moyo wako. Kwa maana nakuona, angalia sasa anaona katika roho, na kuona katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Ndio maana nikamwambia wana mafuta ya kuhakikisha kupambana na roho ya uovu. Anamwambia nakuona u katika kifungo na moyo wako umefungwa na roho ya uovu. Umeona, umeanza kuona mitume walivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana watu waliopakwa mafuta kama mitume wanapoacha kusimama kwa yale mafuta, baada ya muda wanauawa. Kinachouawa na kile Mungu alichokiweka ndani. Ndio maana Bwana kaniambia mitume wengi Tanzania wameuawa na shetani baada ya ile anga niliyofundisha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kazi ya ile anga iliyofanya imeua huduma nyingi pamoja na mitume. Lakini na habari njema, Mungu anaenda kuwainua tena mitume kwa ajili ya kazi yake. Haleluya. Haleluya. Unaona eh? Kwa hiyo unaona Petro naye anavyomwangalia, anavyomwambia yule Simon, anamweleza kwa mamlaka ya ndani wazi wazi kuzipinga zile roho. Kwa hiyo mitume wana mamlaka ya kuzipiga roho waziwazi za uovu zilizo ndani za watu, na pia wanapambana na roho zilizo katika anga katika maeneo tofauti tofauti. Haleluya. Kila mahali wanapokwenda kujenga mwili wa Kristo, Mungu anawakutanisha mitume kwanza na zile anga na zile roho. Kuna roho nyingi zingine ni roho za asili, roho za kichawi, roho za mila, roho za mauti, roho za maskini, roho za aina mbalimbali zilizofunga watu, roho za dini. Lakini kazi ya mitume, tukitaka taifa hili liende kama Mungu anataka, lazima ainue mitume kila mahali, waliopakwa mafuta, wanaotembea kwa uongozi wa nani? Sheria yao hawatakiwi kutembea kwa akili ya utaratibu wa kidini. Hawatakiwi kupanga kibinadamu, takuja siku fulani. Hawatakiwi na Mungu namna hii. Maana wanatakiwa kwenda kama Mungu anavyotaka. Sema kama Mungu anavyotaka. Wakienda kinyume na Mungu, shetani anawawinda. Maana unapoenda bila Mungu, ulimwengu wa roho unajua mtu huyu amekuja mwenyewe, hana bodyguard, hana malaika wanaomlinda. Na Mungu huwa sio mbea, hawezi kufuatana, hawezi kushusha malaika mbinguni kufuatana na wewe wakati hajakupa ratiba ya kwenda. Ni kweli si kweli? Angalia, ngoja nikupe mfano kidogo. Nikupe mfano kidogo. Naenda haraka kidogo ili nifike mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanisikiliza vizuri sema amina. Ukisoma huyu Paulo katika sura ya 13, sura ya 13, sorry, sura ya 14, 16, sorry, 16. Tunaona jinsi ambavyo hawatakiwi kutembea kwa akili zao. Hata kama ni mitume, kazi ya mitume wao wanatumwa, si ndio? Mungu aliwaita akawatuma, enendeni ulimwenguni kote, si ndio?
Alipokuwa anawaambia nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watoto wangu kuwa wanafunzi, na kuwafundisha na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuyashika yote, alikuwa anawaambia nani? Si alikuwa anawaambia mitume? Kazi ya mitume ni kwenda. Lakini wanapokwenda wasiende tu kwa sababu wameambiwa nendeni. Lazima wamsikilize Mungu, wamsikilize Roho Mtakatifu kwenye maombi, ndipo awaruhusu waambia nendeni Kigoma, nenda Manyara, wiki ijayo, mwezi ujao, andaeni huduma mahali fulani, andaeni crusade mahali fulani. Mungu anapowaambia ndipo wanaanza kujiandaa kwenda, na wanapoondoka wanaondoka na wingu la Mungu. Na wewe unajua hata Musa wakati alipokuwa anawapeleka wana wa Israeli nchi ya ahadi, angalia Mungu alikuwa anaonyesha mambo yote mpaka kimwili, kwamba nikiwaambia twendeni, twendeni, nikiwaambia simameni hapa, simameni hapa. Inakuwaje Sumbe? Angalia walipokuwa wanakwenda angani hapa usiku walikuwa na nguzo la moto, alafu mchana kulikuwa na wingu juu yao. Lile wingu la Mungu ina maana ilikuwa liko tofauti na mawingu haya. Kama ilikuwa liko sawa sawa na haya mawingu, si watu wangepotea? Si ni sawa eh? Kwa hiyo tunaona usiku Mungu anatembea kwa nguzo ya moto, mchana wanaliona lile wingu. Ina maana ile wingu ilikuwa la kipekee sana. Kwa hiyo hata kama Musa anasema twendeni tu, wana wa Israeli wangeambia baba, sikiliza, wingu limesimama. Mungu hajasema na wewe kwamba tusimame, mbona amesimama? Ni sawa eh? Sasa wakati Mungu amesimama, wewe nenda basi, kama utafika, watakuua njiani. Ndio maana kipindi fulani wakati wamepiga Ai, walipiga mji mmoja unaitwa nini? Kabla Ai walipiga Yeriko. Si ni sawa? Ule ukuta wa Yeriko kwa maongozi ya nani? Maongozi ya Mungu. Walipoipiga Yeriko kwa maongozi ya Mungu, maana alikuwa anaambia zunguka ule ukuta mara ngapi? Mara moja, alafu kapumzike kwa siku saba. Siku ile ya saba zunguka mara saba. Alafu baada ya kuzunguka mara saba piga finibi, piga zumari, piga zile pembe, pigeni na makelele, alafu Bwana hajatukuza. Na walipofanya hivyo siku ya saba kweli ukuta ukafanyaje? Ukaanguka. Alafu walishaonywa msichukue kitu chochote kilicho wakfu Yeriko, cha miungu, cha mizimu. Wao walianyosha kabisa vitu vikoje. Ndio maana mtu mmoja anaitwa Akani akachukua kitu kilichowekwa. Ndio maana alijua hicho kitu sio sahihi kwa Mungu, ndio maana akaenda akaficha. Unaficha nini kama hujui dhambi? Maanake alijua hichi kitu ni kibaya, si ni sawa eh? Sasa tunaona Akani akaficha. Alipoficha, matokeo yake unajua mwisho wake ni nini. Lakini sasa tukiacha na Akani, unajua mwisho wake aliuawa, si ndio? Ile ile dhambi iondoke. Lakini angalia ninachokufundisha. Walipotoka hapo wakaambiwa mji wa Ai uko pale. Wakaangalia Ai ni ndogo, kamji kake ni kadogo. Na wao wakashangaa, hawakujua Musa na wana wa Israeli saa hiyo wanapokwenda nchi ya Israeli ni Mungu amewatuma. Wanaenda nchi ya Wakanani, ya Hiti, ya Wagirgashi, Wayebusi. Ile ndio nchi ilikuwa nchi yao ambayo sasa hivi wa Wafilisti ndio sasa hivi Mashariki ya Kati wa Israeli walipo. Si ni sawa eh? Kwa hiyo kwa sababu Mungu alikuwa anaenda nao kwa wingu na usiku nguzo ya moto, walikuwa wao ni kama mitume, maana Mungu amewatuma waende kwenye hiyo nchi, sio maombi yao. Tunaenda sawa? Lakini angalia, wao saa yote wanamsikiliza Mungu, lakini walipoona kale kamji kadogo wakakadharau. Jinsi ambavyo wao wana nguvu, wao ni matafu, wao ni waombaji, wao wanapanga mipango, tunaweza tukaangusha ile ngome na tukaanzisha huduma hapo Bwana. Ndio, sisi ni taifa kubwa. Mungu anambia taifa kubwa kwa sababu mimi niko pamoja na nyinyi. Jaribuni wenyewe. Badala kumuuliza Mungu, wao wakasema chagua watu wachache. Biblia inasema wakaenda watu jeshi, watu wachache. Walipoenda, walipona. Walipona, waliuawa. Kwa nini waliuawa Sumbe? Waliuawa kwa sababu Bwana hakwenda pamoja nao. Ukipakwa mafuta kama ni mtumishi, unapokwenda mahali lazima ung'ang'ane na Mungu. Vinginevyo watu wameuawa kirahisi namna hii. Mpaka wengine wanasema labda agent fulani. Wewe achana na maagenti. Agent mkubwa ni anga. Nani ametawala anga? Mtu yote aliyetawala anga. Sikiliza. Danieli aliomba siku 21. Siku ya kwanza alipoomba, majibu yaliletwa, alikuwa hajaletwa. Nani alizuia? Biblia inasema mfalme wa nani? Wa nini? Ya Uajemi. Mfalme wa Uajemi alizuia. Sikiliza, anaposema mfalme wa Uajemi amezuia, maana yake hivi: jaribu kula kwenye hilo anga ambalo mfalme ule umetawala, unashikwa na ambacho Si cha kushikwa. Asikiaye nafahamu. Watumishi wanaelewa. Wanangoja mpaka mchawi aje, mpaka kaje ntikaje chini chini. Hamna anga. Mungu anapokuruhusu maanake anga liko chini yake. Yeye ndio anasema unaenda wapi? Anakemea. Mungu akiruhusu anga lako linakuwa kama wakati ule watoto wa Ayubu wanapoabudu. Mungu anakuja kutembelea, anakuta anga limechafuka. Limechafukaje? Anamuuliza shetani, na wewe umeingiaje huku? Hapa watoto wangu wanaabudu, na wewe huku? Anasema, mimi nazunguka zunguka. Unazunguka zunguka unaleta sumu hapa. Ondoka. Kama Mungu asingekuwepo, shetani alikuwa anakuja kufanya nini? Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa Bwana. Haleluya. Haleluya. Ndipo Mungu akaniambia wale mitume wa kweli waliharibiwa na adui, ili lengo lake isiwepo ama lisiwepo makanisa ya kweli ya Kristo. Shetani anachofanya, akisha confuse, akishachanganya huduma hii anaipeleka hivi, hii anaipeleka hivi, basi akishachanganya yeye amepona. Fanyeni mnavyotaka, Mungu hayuko pamoja na ninyi. Kwani alipowachanganya wakaacha kumuuliza, wakaenda kuipiga Ai. Ai ni mji mdogo, waliweza? Matokeo yake wao wakauawa. Walipouawa ndio wanarudi wanaanguka kifudifudi, wanaanza kuomba. Mungu anamwambia Yoshua, unaanguka unafanya nini hapo? Akasema si watu wameuawa. Akasema kwa nini hujaomba kabla? Na Yesu akawafundisha akasema ombeni msije mkaangukia wapi? Majaribuni. Sema amina kama unanipata. Tunajifunza juu ya mtume. Sema amina. Lakini Yesu alipowatuma, kuna jambo ambalo nataka nimalizie kwa sababu ya muda wangu, na unajua nakimbizana na muda. Haleluya, haleluya. Tabia ya mitume ama mtume, tabia yake ikoje? Upande mwingine, yeye husikia mzigo wa kwenda. Kazi yake ni tofauti na mchungaji. Mchungaji ni kulea. Na yeye hata kama ana neema hiyo, lakini yeye mara nyingi anasikia mzigo wa kufanyaje? Wa kwenda. Na anapokwenda mahali Mungu anamuelewa, anamtuma, kazi yake kubwa sangine wanafungua makanisa. Anapofungua kanisa kwa utaratibu wa Mungu, Mungu atamtumia kwa ishara na miujiza, halafu watu watakuja, halafu ataliimarisha lile kanisa. Hilo kanisa likishaimarika, unaona Mungu anamwambia sasa ondoka. Ili aondoke, anaweza akashirikiana labda na headquarter yake, ofisi yake kuu, ama makao yake makuu ya dini, inategemea walivyo wao. Halafu wanakuja hapo, wanamuomba Mungu. Yule ambaye ndio Mungu alimsababisha aombe, ndio anatakiwa aombe, amuombe Mungu, maana yeye ndio mtume. Mungu akamwambie huyo ndio mweke wakfu, yule ndio awekwe wakfu, huyo asimame hapa kama mzee wa kanisa, huyo asimame hapa kama shemasi, huyo asimame hapa kama mchungaji. Halafu wale wengine wanakuja kama vile wao walivyofanywa kwa kina Paulo, wanawawekea mikono sawasawa na kitabu cha Matendo ya Mitume 13. Walipomwomba Mungu wakafunga na kuomba, wakatambua kwamba Mungu amewaita na wanatakiwa kuondoka sasa, maana Mungu anawatenga, wakawabariki, wakawekea mikono. Kwa hiyo wale mitume wana tabia namna hiyo, wanasimika kanisa. Anaweza akakaa miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, kanisa likastawi, watu wakaja wenye nguvu, wakaanza kumtumikia Mungu, alafu akawaambukizia ile roho, watu wakajaa Roho Mtakatifu. Alafu kitu kitakachotokea, lile kanisa lazima sasa aanze kuinuliwa mwenye kulea ambaye anaitwa mchungaji. Na kisha kuwekewa mikono, unaona yeye ama aendelee na huduma, ama kama Mungu hajamuelekeza kwingine, unaona anarudi headquarter yake, anarudi makao makuu ya dini yake. Na akirudi huko anakwenda kutoa taarifa kwamba kazi kule imefanyikaje. Kuna wakuu wake ambao wako Yerusalemu, ambao wako headquarter ya dini yake, wanakaa huko, lazima ulete taarifa. Tofauti ya sasa ambao kila mtu, shetani alipoharibu watu, mtu anasema yeye ni mtume, anaenda kuanzisha dini yake, hataki kutoka, anasema yeye ni mtume, anang'ang'ania hapo we. Tena hiyo dini inakuwa tena sio ya headquarter, inakuwa mali yake. Ukimgusa cha kwake, watu ni wa kwake, sasa si wa Yesu tena. Balaa blue. Shetani akaharibu, lakini yeye naye atakiona cha moto Bwana.
Naye atakiona cha moto Bwana. Ngoja nikwambie, nenda ukasome, utaona maneno haya. Ukisoma Matendo ya Mitume 14 mstari wa 21 mpaka 25, ndio naona wale watu wameenda wakaanzisha kanisa, likakua, likaimarika. Alafu wale wale mitume wakawaweka wakfu wale ambao Mungu aliwapa. Alafu wakaliacha lile kanisa, wakaenda makanisa mengine walioyafunguaga, wakapita kule, wanaangalia linaendeleaje, wakayaimarisha yale makanisa. Biblia inasema wakaimarisha roho za watu kwa njia ya imani. Halafu walipomaliza wakarudi headquarter, wakarudi Yerusalemu. Soma Biblia yako hapo nilikogoja. Wakarudi Yesu. Waliporudi Yerusalemu wanatoa taarifa. Ngoja nikuonyeshe mahali wanatoa taarifa. Uko tayari? Matendo ya Mitume sura ya 14. Tuone mahali ambapo wameimarisha yale makanisa, halafu wamerudi kutoa taarifa. Maana kuimarisha makanisa, angalia mstari wa 21, 14 21 mpaka 26 nilivyokuonyesha, si ni sawa eh? Mpaka 25. Alafu angalia 26, wamemaliza hiyo kazi sasa wanarudi. Anasema na huko wakaabiri kwenda Antiokia. Antiokia huko ndiko walikoombewa neema ya Mungu kwa ile kazi waliokwisha kuitimiza. Antiokia ni huko ambapo waliombewa nini? Neema kwenye headquarter yao, kwenye makao yao makuu ya dini yao. Yako wapi? Antiokia. Ndio maana ukisoma mstari wa 13, sura ya 13, sura ya 13 Matendo ya Mitume, ule mstari wa kwanza anasema na huko Antiokia kulikuwa na kanisa lililokuwako, palikuwa na manabii na walimu na Barnaba na Simeoni aitaye Mnigeri. Mstari wa pili anasema basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, kufunga na kuomba, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba wakaweka mikono juu yao wakawaacha waende zao. Sasa wametimiza kazi kule, Mungu anaambia sasa nendeni mkapumzike, lakini lazima mkatoe headquarter taarifa. Angalia walivyokuwa na nidhamu. Wanarudi. Ndio maana mstari ule tuliosoma 14 sura Matendo ya Mitume 14 ule mstari wa 26 anasema na huko wakaabiri kwenda Antiokia, huko ndiko walikoombewa neema ya Mungu kwa ile kazi waliokwisha kutimiza. Hata walipofika walikutana na kanisa wakawaeleza, wanatoa taarifa sasa, wanawaeleza mambo yote aliyoyafanya Mungu pamoja na wao, na ya kwamba amewafungulia mataifa mlango wa imani. Unaona eh? Wanajua wito wao, sio wasaliti. Kanisa sio mali yao. Wanajua wamepewa dhamana kwa muda kwa ajili ya nguvu walizopewa, kwa ajili ya roho za watu. Wanamwakilisha Yesu duniani. Mitume wanaojijua. Shetani alipokuja kuwachanganya watu wengi wakajiita wao ni mitume na manabii, lakini kazi yao wakalivuruga kanisa. Anaanzisha kanisa, hataki kutoka, anasema, alafu anajiita yeye ni mtume na nabii. Ukimgusa asema kanisa langu. Ukishaona namna hii, nataka nikwambie hivi, ujue ameshavurugwa. Sema amina. Amefanya kanisa kama uchumi wake, kama kitega uchumi wake. Hata Mungu akimsemesha hataki, ameweka misimamo. Sema amina. Unajua kwa nini wao wanafanya hivi? Wanafuata msingi wa Yesu Kristo. Ukisoma hata Luka sura ya 10 mstari wa kwanza, Yesu aliwaita wale thenashara akawatuma 70 wawili wawili, wakaenda. Alafu alipomaliza ile kazi, mstari wa 17, wanarudisha ripoti headquarter. Wamemwacha Yesu yuko headquarter, ndio mkuu wa dini, ndio mkuu wa imani, lakini akawatuma wawili wawili wakaenda. Biblia niambiwa walikaa miezi 6, mwaka, miaka 2, lakini wakamwacha Yesu. Biblia inasema mstari wa 17, Luka sura ya 10, Biblia inasema hivi, wakarudi wakatoa taarifa. Anasema wale aliowatuma wakarudi wakatoa taarifa, wakasema hii Bwana mkubwa tukwambie pamoja na mambo yote sasa tunakupa taarifa yale yaliyotokea. Tumeona kwa jina lako mapepo yanakimbia. Kwa jina lako mapepo yanafanyaje? Ndipo akawaambia, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika ufalme wa nani? Halafu akamwambia, nimemwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Maana yake ni mitume wana mamlaka kuangusha ngome Na ufalme wa Mungu ukajengwa. Na ukijengwa, mtume wa kweli sio msaliti. Mtume wa kweli anapokwenda kwa uongozi wa Mungu na ofisi yake, najua akimaliza ile kazi, kama pale maisha, huwa haangalii kwamba labda hapa nitakosa mkate. Yeye anajua mkate wake uko kwa nani? Kwa Mungu. Na watu wa namna hii, angalia baadaye, waliataki na Petro waliokuwa mitume, ni kama sema sisi tunafanya hii kazi, tumeacha baba zetu, ndugu zetu, jamaa zetu, mashamba yetu, lakini hajasema tumeacha wake zetu. Kwani nasema tumeacha na wake zetu? Huyo ni wa ubavu wako, huwezi acha. Akamwambia tutapata nini basi? Akamwambia mtapata mara 100 hapa duniani, kisha ufalme wa Mungu. Sikiliza bwana, mara 100 maana yake wataalamu mlioko hapa si 100% na kulipa mshahara wako. Hata mahali popote hakuna mtu analipwa 100%. Ndio maana kila wakati mahitaji yetu yanapungua. Kwa nini? Mungu ndio analipaga 100%. Tunaposimama katika kweli ya Mungu, tunapotumika sawasawa na vipaji vyetu Mungu alivyotupa. Sema amina kama unanielewa Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa ajili ya muda wetu, Bwana alikuwa ananihakikishia. Anaambia shetani aliliondoa kanisa la Yesu kwenye nafasi. Mungu anaambia sasa analirudisha kwenye nafasi. Haleluya. Na wala hakuna awezaye kuliondoa tena kwenye nafasi. Kutoka karne tulionayo sasa, kutoka mwaka huu unaoona 2018, na kuambia kutoka sasa kama moto umewashwa. Utashangaa watu wanatoka Mtwara, utashangaa watu wanatoka Kigoma, utashangaa mitume waliopakwa mafuta ambao walikuwa wasikiki wanatoka kila pande, na wakipita hata kama watu hawataki wanasema huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Ujue saa imefika, Mungu anaijilia Tanzania. Na wale waliopotosha watu inakuwa ni aibu. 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 Aibu ni mbaya. Mungu akiamua uwe na aibu ni mbaya. Lakini nambariki Mungu, simama kwa miguu yako. Simama kwa sehemu umeelewa jinsi ya kumtambua mtume. Mtume ni mtu wa namna gani? Haleluya. Bwana kaniambia wengine walijiita mitume na manabii, lakini ndio waliokuja kuliharibu kanisa, wakaliondoa kwenye nafasi yake, na wachungaji wakaachwa. Wale wachungaji wa kweli ambao wanalea neno la Mungu katika roho na kweli wakaonekana si kitu, kwa sababu wengine wamekutana na manabii wa uongo wanaopotosha watu wa Mungu, wakichukua mapato ya udhalimu ambayo yasingestahili. Kwa hiyo wakimuona kondoo, wao wanachoangalia si roho ya huyo kondoo, wananyang'anya alichonacho kondoo. Na hiyo kitu ni chukizo kwa Mungu. Usitake kumnyang'anya kondoo kwa ujanja pesa zake, mali zake. Muombe kwa Mungu, muongoza kama Mungu anavyotaka. Alafu itafika saa Mungu ataanza kumuongoza, ambia nitumikie mimi kupitia mtumishi wangu. Unajua anapoanza kutumika anaanza kujifunza uzoefu wa mbinguni, kutembea na Mungu na yeye, kutembea na Mungu na yeye, kumtumikia Mungu na yeye. Alafu Mungu analijenga kanisa. Baba, ninakushukuru. Nataka niombe maombi haya. Bwana alikuwa ananiambia niite mitume Tanzania, wale walioharibiwa na wale ambao walifichwa na maadui, Bwana awatoe. Bwana kanikumbusha, nikamuuliza wamefichwaje na maadui Bwana? Akaniambia kwenye ulimwengu wa roho walipoharibiwa, hata wakisimama mahali wanatafsiriwa vibaya, na wao wakavunjika moyo, wakakata tamaa. Mwishoni wakaanza kujiona labda Mungu hajatuita, wakaacha. Bwana akaniambia kwa sababu wamefanywa vita, wakapita kwenye ule moto pasipo kujua mbinu ya adui iliyotawala kwenye anga. Akasema ndio maana wakati wa Elia Mtishbi, mvua ilipofungika miaka 3, Yezebeli alikuwa anawaua watumishi wa Bwana. Akasema nilimuinua mtu mmoja ambaye yeye nilimwamuru, kwa sababu alikuwa anafanya nafasi kubwa kwenye serikali ya Ahabu. Nikamwambia anifichie manabii watumishi wangu kwenye mapango, alafu yeye awe anawapelekea chakula kwa ngazi na heshima alionayo kwenye utawala wa Ahabu, lakini ilikuwa mcha Mungu wake. Bwana kaniambia kuna mitume, kuna manabii, kuna walimu ambao kuna namna moja nyingine Mungu aliamua kuwaficha kwa sababu ufalme uliokuwa umetawala. Bwana kaniambia kwa sababu nakuinua mara nyingi na kupeleka kwenye maanga ya mikoani ya sehemu mbalimbali yaliyoharibiwa. Kaniambia ndio sasa naanza kuwainua na kuwatoa mahali walipokuwa, kama ambavyo wale niliowaficha, ili sasa waende sawasawa na wito wangu. Na Bwana kawa ananiambia liombee kanisa la Tanzania lirudi katika kupendana kama mwanzo. Liombee kanisa la Tanzania lirudi kuhurumiana kama mwanzo. Lijitambue lenyewe ni kanisa langu lililoko duniani nililolinunua kwa damu yangu. Wapate ufahamu huo, maana wameharibiwa. Kisema ameokoka, mtu anakuambia dini gani? Dini gani? Dini zimechukua nafasi kwenye fahamu za mioyo ya watu kuliko Yesu. Na watu wanapoona wamekuja kama hapa, wachungaji saa nyingine ambao hawajakaa vizuri wanasema hawa watu wangu wanachukuliwa. Kwa nini? Anga lilishatuharibu. Lakini nilishasema tangu siku ya tatu itakuwa mwisho, anga linaondoka, watumishi wa Mungu wanaenda kuinuliwa, kanisa linaenda kukaa vizuri, maana watatumiwa na Mungu na uweza wa Bwana utakuwa juu yao. Wachungaji hawatalia tena, hawatalia. Muda mwingi utakuta wachungaji wamekaa sasa milimani kwa Bwana, wamekaa vyumbani wanamngoja Bwana. Wakitoka huko wanatoka na ujumbe na kuambia kanisa linaenda kustawi, maadui wa kanisa wanaenda kuharibika. Na watu wengi ndio wanaenda kujua dhamana ya baba zao wa kiroho, walezi wao. Nataka nikwambie mchungaji wako, baada ya kusikiliza mafundisho haya, hata kama anakula mlo moja kwa siku na unamuona siku hizi anaenda kama hana akili nzuri, ninaomba muombee mchungaji, mtie moyo. Ukiwa na uwezo wowote msaidie, maana unaujenga ufalme wa Mungu. Utaona. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, tazama watoto wako wamekusanyika hata kufikia sasa kwa utulivu ulioweka. Hii ni kazi yako Mungu. Umeleta utulivu kwa siku zote saba. Watoto wako waliokuwa hapa na wale waliokuwa manyumbani na ndugu zao waliokuwa wagonjwa, walipoanza kupita wakati wa wagonjwa, uliwarehemu hata wale ambao walikuwa wastahili Bwana, lakini kwa sababu ndugu zao walisimama mahali hapa. Mungu, niseme nini Mungu kwa matendo yako makuu? Na leo Bwana, tunapokwenda kuhitimisha, ninajua na mambo mengi ya kusema, lakini haya ndio ambao umetugawia Bwana kwa sehemu kama mkate wetu, kwa ajili ya utumishi wetu, kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya maisha yetu na watoto wetu. Libarikiwe jina lako Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Uinuliwe Baba ambaye kunyamaza siku zote. Pokea sifa na heshima na shukurani. Naliombea kanisa la Tanzania Bwana lirudi kupendana sawa sawa na mapenzi yako. Naliombea kanisa la Tanzania Bwana kuhurumiana kama mwanzo, kama kanisa la mitume walikuwa wanauza vitu vyao na kuhurumiana na kula vitu kwa mashirika. Wainua watoto wako katika utoshelevu Mungu, wasipungukiwe. Naliinua kanisa lako Bwana lisiwe na ushindani katika ulimwengu wa roho wala ulimwengu wa damu na nyama. Tuondolee tofauti hizo kwenye fahamu zetu Bwana, ili kila mtu unapomwona iwe Baba, kama alivyosema Musa, natamani watu wote wawe manabii kama mimi. Maana alimjibu Yoshua wakati Yoshua alipoona wale wazee wa 70 wamejazwa na Roho Mtakatifu, yeye akakimbia kwa Musa na kumwambia Musa, nenda wazuia wengine wananena wakiwa kambini.
Ndipo Musa akamjibu Yoshua ambaye alikuwa ni mtumishi wake tangu jana, akamwambia Yoshua, umekuwa na wivu kwa ajili ya watu wa Bwana. Akamwambia ingekuwa heri watu wote wangekuwa manabii kama mimi. Baba, achilia hiyo roho ya upendano, acha hiyo roho ya utumishi, hata wanapotumiwa makanisani, kwenye kwaya, kwenye maombi, kwenye vipawa, kwenye huduma, kwenye utume, kwenye walimu, kwenye uinjilisti, kwenye unabii. Baba, iwe ni kujenga mwili wako, na kila mmoja anayemwangalia mwenzake ajue wewe ni Bwana ambao unatembea katikati yetu. Na kurudishia sifa na utukufu Bwana. Asante Bwana, lirudishia kanisa lako heshima, kuheshimiana Bwana, watumishi kuheshimiana, hata nchi yetu kuheshimiwa Bwana, hata serikali yetu iheshimiwe Bwana. Baba, fanya unavyotaka juu ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Na waombea wale mitume waliovurugwa na maadui Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Na waita tena wasimame. Na waita mitume kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama, kwa jina la Yesu wasimame sawa sawa na wito walioitiwa, na kila mahali waende kwa ratiba ya Mungu, na maadui wasiweze kuwakaribia. Rejesha mamlaka yao Bwana, rejesha nguvu zako juu yao Baba, rejesha sauti yako juu yao Baba, rejesha kibali chako juu yao Baba, rejesha kibali kwa ajili ya watoto wako wanapowafikia wakutane na wewe Bwana. Iwe unawarahisisha ili wajue kwamba wewe umewatuma Baba. Pokea sifa na utukufu Mungu. Na wabariki mitume. Nafungua milango yao. Nafungua milango yao iliyokuwa imefungwa na maadui. Nafungua milango iliyokuwa imefungwa ya utumishi. Milango iliyokuwa imefungwa kwa watoto wao. Milango iliyokuwa imefungwa kwa makanisa yao. Nafungua hiyo milango yao Baba. Maajenti waliojiingiza kwenye makanisa yao waharibikiwe, wafungulie macho na mamlaka ya kuwaona na kuwatambua, na kisha wawanyang'anya kibali, wasikae kwenye madhabahu za watoto wa Mungu. Tenda jambo la pekee Tanzania Bwana, na ijulikane sasa Mungu umelijilia kanisa lako. Neema yako, neema yako. Wakati mwingine Bwana, kibinadamu tulisema huyu mtu ni wa dini tu, lakini Baba, dini ni kitu gani? Dini ni yoyote ile ambayo wewe hujifunui Bwana. Lakini naomba Baba, dini yoyote ambayo imeiruhusu iwe chini ya jua, ambayo pia imekubalika na serikali yetu, Baba wewe jifunue juu yao. Hata kama hawakujui kwa upeo, jifunue Baba. Na unapojifunua kwa Roho wako Mtakatifu, watabadilika, watabadilika, maana watu hao ni mali yako. Na wainua katika jina la Yesu. Na wainua katika jina la Yesu. Nainua watumishi wako walioketi pamoja na mimi siku zote. Na wainua Baba, wakakuone kwa wepesi, huduma zao kwa wepesi, njia zao kwa wepesi, maombi yao kwa wepesi, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na achilia heshima juu yao, heshima juu ya utumishi zao, katika jina la Yesu. Pokea sifa na shukrani. Wakati umeinua mikono yako, kama ni mgonjwa unaweza kufika hapa, fika. Kama huwezi kufika hata hapo hapo Mungu yupo. Lakini ukijisikia kufika hapa njoo. Naona roho ya maombi inashuka. Alafu Bwana ananiambia wakati wanapofika hapa nitaomba juu yao na wale walioko huko. Na hata kama wamekuja wamesikia shuhuda hizi, na wengine wameshuhudia kanisani, na waliona binti moja aliletwa jana kutoka Meru, ilikuwa hawezi kutembea, tukaomba rehema hapa. Leo amekuja pale kanisani, anasaidiwa kidogo tu, anatembea, anakiri, anaongea waziwazi, anasema amepona, na wazazi wake wakashuhudia, tukamuinua Mungu. Nataka nikwambie hivi, hata kama ndugu yako yuko mbali, leo ni finali. Mwambie mwenzako leo ni finali bwana. Usianze kusema hilo wacha limepigwa na Mungu huko. Kama Mungu hajakwambia anampiga, wacha kuhukumu. Usihukumu usije ukahukumiwa. Mara yote wakati mwingine nimeambiwa kwa fulani unayemwona ni mchawi. Sana sana ili asiniharibu moyo naingia kwenye maombi. Usihukumu kitu ambacho wewe hujahakikisha, kitakuharibu imani yako. Kwa hiyo ndugu yako yote mahali aliko, iwe ni mgonjwa, iwe na mapito mabaya ya uchumi, iwe watoto wake wanamsumbua. Maana Bwana ananikumbusha niombee hata watoto. Kuna watoto wameachanishwa kwenye ulimwengu wa roho na wazazi wao. Anamwangalia mzazi wake kama ibilisi.
Mtu mwingine wa nje akija akiongea naye ana heshima, lakini mzazi wake anamuona kama fisimaji. Bwana ananiambia wameachanishwa na wazazi wao katika ulimwengu wa roho. Usiogope. Ndio maana kaambia kama huwezi kufika hapa, hata hapo hapo uwepo wa Mungu umefunika. Alafu na wewe na ambao umesimama wakati napoomba, na wewe jiachie kwa Roho Mtakatifu. Alafu wale ambao walitamani vipawa kama ile siku ya tatu ambayo Mungu alikuwa anarudisha vipawa na siku ya nne, tafadhali usipitwe. Kipawa chako kama hakifanyi kazi, kama ni kipawa cha maombi, kipawa cha biashara, kama ndugu zetu waliosema, kiite kile kipawa, maana ufalme ule umeharibika. Mungu aliniambia siku ile ya tatu, na jana nikarudia nikakwambia kila aliyekanyaga kwenye uwanja huu Mungu atajitukuza. Usifikiri ni mchezo, usifikiri ni maneno naye kutia moyo. Haya sio maneno yangu. Kabla sijajua kuna injili, Yesu alikufa msalabani. Kabla sijajua kumbe kuna wokovu, Yesu alishashinda. Kwa hiyo nafanya kwa sehemu tu, kwa wito nilioitiwa. Inua mikono yako juu. Wengine wataponywa hapa, wengine vipawa vyao vitarudi, wengine ndugu zao, wengine watoto wao, wengine ndoa zao, wengine mafao yao, wengine kazi zao, ofisi zao. Kuna kitu Mungu anapita kwa namna ambayo kibinadamu nashindwa kuelezea. Lakini kuna baadhi ambao macho yao adui aliyaweka macho yao na zongo, zongo na zongo, pepo la zongo halitasimama hapa. Wakati uwepo wa Mungu utakaposhuka, inaondoka. Ni kwa faida yako, maana umeikataa hiyo roho, itaondoka, inaondoka, inaondoka. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa na utukufu Mungu. Ninaomba rehema kwa kila mmoja ambaye amefika mahali hapa, kwa yale ambayo Baba yanaweza yakazuilika ili watoto wake wasivuke. Kama ulivyotangaza neno lako ni amina na kweli. Watoto wako wamekanyaga hapa bila kujali dini walikotoka, bila kujali imani walikotoka, lakini walijua Kristo wewe ndiye Mwokozi, ndio anayehubiriwa kwenye viwanja hivi. Ninaomba Baba, wao wanaelewa sana au hawaelewi, naomba warehemu, wape sasa neema ya kufunguliwa magonjwa ya kila namna yaliyotamkwa kwako, kwenye mwili wako, kwenye roho yako, kwenye huduma yako, kwenye kizazi chako. Roho yote iliyotamkwa, maneno yote yaliyotamkwa ya maskini, maneno yote yaliyotamkwa ya laana, maneno yote yaliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, wale wakitengenezea kwenye ulimwengu wa roho, nguvu zozote za adui, kwa jina la Yesu Kristo, laana yoyote inayokufuatilia, roho ya asili. Naona kuna roho ya asili ambayo imekaa hasa juu ya taifa hili. Hapa tuna Wamaasai ama Waarusha. Kuna roho iliyokaa muda mrefu ambayo ilinena kinyume, inanena inasema, kwa kuwa umeacha asili, si mimi, ni wewe. Wewe ambaye ni Maasai, uko hapa ni Maasai ama Mwarusha. Kuna roho inanena hapa inasema hivi, sawa, kwa kweli tumewashindwa kwa sababu wamekimbilia kwa Yesu, lakini kwa sababu asili zao ni sisi, wamekataa kufuata asili zetu. Kwa hiyo hawa tunawakamata, wanaanza kunena maneno mabaya. Nataka kutangazia napoomba sasa, Mungu anaenda kuivunja hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo ali hai, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Nguvu za giza, nguvu za mizimu, namna yote ile iliyojiconnection, iliyojiconnect, iliyojiconnect, iliyojiconnect kwenye maisha yako, kwenye mbavu zako, kwenye kizazi chako, walioko hapa na walioko mbali, wagonjwa wa mauti, walionenewa mauti, kwa jina la Yesu Kristo naamuru soko sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Watoto waliotenganishwa na wazazi wao, waliotenganishwa kwenye ulimwengu wa roho, wakawanenea wale watoto mabaya, wakanenea akili zao mapoza, ili wawe mapoza, wao watu wa hivi hivi tu. Tunakataa hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Na waita wale watoto, na waunganisha na wazazi wao tena, na waunganisha na elimu zao tena, na waita Bwana, na waunganisha watu wako na biashara zao. Nakataa magonjwa, na waunganisha na kazi zao, na waunganisha na vilimo vyao, na waunganisha na biashara zao kwa jina la Yesu Kristo. Vipaji, vipawa, uweza wa Roho Mtakatifu juu yao. Ninaomba arudi juu yao Baba. Ninaomba arudi uponye. Ninaomba arudi ufungua. Ninaomba arudi na uwainue. Na ita kipawa chako, ita kipawa, ita kipaji, ita. Na uweze kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha, maana kinashuka. Roho Mtakatifu anashuka Bwana. Roho Mtakatifu anashuka Bwana mpaka kule nyuma.
Roho Mtakatifu anashuka. Naona kama mawingu, naona kama mawimbi, kama mawimbi. Roho Mtakatifu anashuka Bwana. Kila aliye na kiu, kila aliye na kiu, kila aliye na kiu. Rakamarobosha, rakamarobosha, rakamarobosha. Na yeye anapoingia, chochote kilichokufunga. Naona watu wenye uchungu, roho ya uchungu inaondoka. Roho ya uchungu, kwa sababu umepitishwa na hao watu, umepitishwa muda mrefu na hao watu, roho ya uchungu imekushika. Kwa jina la Yesu Kristo inaondoka. Una roho ya uchungu kwa sababu muda mwingi ulitumikishwa na adui bila kujua. Kwa jina la Yesu, una roho ya uchungu kwa sababu umeachika. Siku zote ulitamani ukae vizuri, umeachika, umeharibikiwa. Kwa jina la Yesu, biashara zako zilikufa, leo ungekuwa mbali. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ya uchungu inaondoka. Out! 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 Kila nguvu isiyotokana na Yesu Kristo inaondolewa na nguvu ya Kristo inaingia ndani yako. Kila nguvu ambayo haitokani na Yesu Kristo, ambayo imeunganishiwa bila kujua, inaondoka sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina, kwa jina, kwa jina. Unaweza kunena nena kwa lugha tu. Maana anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema na Mungu mambo yanayohusu roho yake. Kwa jina la Yesu Kristo, naona uwezo wa Bwana unapita. Wewe uliokuwa mgonjwa kwenye viungo vyako, anza kumshukuru Mungu na kuangalia viungo vyako, na kuangalia viungo vyako. Na wale walio mbali, na amuru uzima wafikie. Uzima wa Kristo ufikie. Uzima wa Yesu uende kwa upendo wako Mungu. Ubebe kwa upendo wako Bwana. Uzima wako wafikie watoto wako walioko hapa, walioko vijijini, walioko wilayani, walioko mikoani. Maadamu watoto wako wamesimama hapa na wanawataja ndugu zao, naomba uzima wako ufike huko. Ninaomba wafikiwe Bwana. Ninaomba uweza wako ufike kwenye makanisa, makanisa ambayo Baba muda mwingi walikuita, ufike Baba kwa jina la Yesu Kristo. Karabashaka. Kuna watu wako hapa, baadhi ya watu wako hapa, kuna kipindi ulipita ukasingiziwa uongo. Kuna kipindi ulipita ukasingiziwa uongo. Zile habari zilipokuja, kwa sababu ilikuwa sio kweli, roho yako iliharibika. Na kutoka hapo baada ya muda ukaanza kupata matatizo. Ukaanza kupata matatizo unayopita. Ilikuwa ni mlango wa kutafuta nafsi yako. Ilikuwa ni mlango wa kutafuta nafsi yako, watakamataje katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima walikuwa wakuumize moyo, alafu ukashindwa kuachilia, ukashindwa kusamehe, ile roho ikakukamata kwenye ulimwengu wa roho. Na iamuru hiyo roho sasa katika jina la Yesu Kristo iliyokuchafua, come! Come out! Come out! Hiyo roho iondoke. Hiyo roho iliyokuja na uongo ndani yako, hiyo roho iliyokusingizia ukashindwa kupita, ukashindwa kufanikiwa, come out! Come out! Come out! Fire! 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 Paka kule nyuma. Come out! Come out! Yes. Yes. Wanafunguliwa. Wanafunguliwa. Ni kwa neema ya utukufu wa ajabu sana. Wanafunguliwa. Ninaona mwanaume ambaye mikono yake amewekwa kama msalabani. Anafanya biashara. Lakini namuona mtu ametundikwa msalabani. Na unajua, ngoja nikwambie pole pole uelewe maana msalaba. Msalaba sio baraka. Msalaba ni laana. Ndio maana Agano la Kale linasema hivi, mtu aliyokuwa amelaaniwa ndio anaenda kuangikwa msalabani. Akiangikwa kwenye ule mti hivi, maana yake jamii yote ione kwamba mtu huyu sasa amepewa adhabu ya laana, ili watu wengine wajifunze wasipitie huko, wasikosee. Unanielewa kitu nimesema? Ndipo sikiliza, Yesu kwa sababu sisi tulilaaniwa, ndio maana naye akaja kwenye ile laana ambayo ilikuwa ni mbaya, akaangikwa msalabani. Sasa nisikilize, laana, msalaba ni njia ya laana, lakini Yesu alipitia pale ili sisi tukombolewe. Sikiliza, naona wanaume wachache, ninaona wamefungwa huko, lakini wamefungwa na kamba za chuma. Na alafu Bwana anaambia walikuwa wafanya biashara wakubwa, lakini sasa wamefungiwa pale, wabaki pale mpaka wachoke. Alafu wakachukuliwa nafsi zao, wale watu wakawa wanafanya biashara. Alafu wakaunganishwa namna yote katika ulimwengu wa roho. Lile pepo likakusimamia kila siku na neno mabaya. Baba anageuza kibao. Maadamu uko hapa na kuambia kutoka sasa, kuanzia kwenye utosi wa kichwa chako Mpaka kwenye miguu naona shoti ya umeme, shoti ya nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, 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 kuja kukata, inakuja kukata, yes, inakuja kukata, yes, inakuja kukata. Naona wanaume, naona wanawake, kwa jina la Yesu, naona inapita kama msumeno. Bwana ananiambia mimi ni nguvu zangu zinapita, ni kama umeme, ni kama umeme inapita kwenye hiyo kamba za chuma waliokufungia biashara yako, wanapita, inapita, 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 na zile kamba za chuma zinakatwa kwa jina la Yesu. Zinapokatwa unainuliwa juu, zinapokatwa unainuliwa juu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Come out, come out. Leo ni siku yako mwanamke, leo ni siku yako mwanaume, uliyelia muda mrefu, ambaye umeaibika muda mrefu, haujui ufanye nini juu ya maisha ya nyumba yako, haujui ufanye nini juu ya njia yako, haujui ufanye nini. Umeabudu mpaka umefika mahali umekata tamaa. Wengine roho ya wokovu, wengine mpaka hamu ya kumpenda Mungu imeisha. Raka marobo shaka. Roho wa Mungu anarudi kwa nguvu zote. Roho wa Mungu anarudi kukuisha ufahamu wako upya. Anafungua, naona watu wanafunguliwa fahamu zao, wanafunguliwa fahamu zao zilizochoshwa. Fahamu yako ilichoshwa, shika ufahamu wako, shika ufahamu mpaka nyuma, shika ufahamu wako. Naona watu ambao fahamu zao zilichoka, zilichoshwa kwenye ulimwengu wa roho. Fahamu wako unafanywa fresh, fahamu wako unafunguliwa fresh, fahamu wako unafunguliwa sasa. Roho Mtakatifu, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Takasa fahamu za watoto wako, takasa fahamu za watoto wako, takasa fahamu za watoto wako. Karabashaka rikorobobosha. Naona fahamu za wako zimenenewa, zimekamatwa na maajenti wakubwa. Naona maajenti kwenye anga la mtaa wako ambao wamesema wao ndio kabla wewe hujaenda hapo, kabla hujajenga hapo, kabla biashara hapo, wao ndio walikuwa wanatawala. Bwana ananiambia hao ndio waliovuruga watoto wangu fahamu zao, na kuamuru sasa ule ufalme, ule ufalme, ule ufalme kwenye mtaa wako na upiga, uliokamata fahamu wako, uliokamata biashara yako, uliokamata hatua zako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, achilia fahamu mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Naona fahamu za watu zinafunguliwa. Karabashaka. Unajua watu wawili walikuwa wanatoka Yerusalemu kwenda kijiji cha Emau ndani zaidi ya masaa mawili, kama masaa mawili wanakwenda, lakini wakawa na Yesu. Hawakujua huyo ni Yesu mpaka Yesu alipofanya anapita, ndipo wakatambua, wasema mioyo yetu haijawaka pale tulipokuwa nayo. Kwa nini? Fahamu zao zilifungwa. Kuna vitu vingi vimekupita na Mungu ameshindwa kukusaidia kwa sababu fahamu wako iliwahiwa kufungwa. Bwana anafungua fahamu wako, shika fahamu wako Bwana anafungua fahamu wako. Kama ni kwenye biashara, fungua fahamu wako. Mwambie Bwana anafungua fahamu, Bwana fungua fahamu, Bwana fungua fahamu. Unajitenganisha na hao maajenti ambao kwenye eneo lako wao walisema ndio making, ndio wafalme. Basi walijifanya wao ndio wanaweza, walifanya wao huwezi kupita huko chini yao. Wengine ni falme mbaya zimekaa kwenye makanisa yetu, wakasema ufalme uko hapa, sisi ndio making wenyewe. Nasema Yesu ndio mfalme wa wafalme, ni King of Kings. Kwa jina la Yesu Kristo, ni Lord of Lords. Kwa jina la Yesu Kristo, nang'oa hiyo falme, nang'oa hiyo kibali ya hiyo nguvu zilizokaa kwenye anga lako, anga la biashara yako. Nafungua fahamu wako, Roho Mtakatifu awe juu yako, akutakase, akuongoze kwenye anga lako, kwenye nyumba yako, kwa watoto wako. Adui asikushinde tena, maajenti wasikushinde tena, wasikukamate tena, fedha zako wasikukamate tena, biashara yako isikukamate tena, kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Shangilie Yesu kwa makofi, shangilie Yesu kwa makofi. Ndugu yangu, mpe Yesu makofi. Mwana wa Mungu, mpe Yesu makofi. Baba, nakushukuru kwa matendo makuu ya ajabu sana kuliko ninavyoomba, kuliko ninavyowaza. Asante kwa kuachilia mbingu kwa ajili ya watoto wako. Ninachokuomba ni jambo moja Bwana, kama watoto wako hawajakupokea kuwa Bwana na Mwokozi, naomba roho zao Bwana kutoka sasa zikubali. Sema maneno, asema Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako na kupokea kama Bwana na Mwokozi, maana mimi ni mwenye dhambi.
Kuanzia leo natubu dhambi zangu Bwana, kwa kumaanisha kuziacha, na kutoka sasa namkataa shetani na kazi zake. Ondoka ndani ya maisha yangu kutoka sasa. Asante Yesu, liandike jina langu katika kitabu chako cha uzima, lifute jina langu Yesu katika kitabu cha hukumu. Asante Bwana kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Niseme hivi, niseme baraka za Bwana zitaambatana pamoja na wewe. Hakuna mguu wa mtu utakayejikwaa tena. Hakuna njia zako zitakazofeli tena. Ukawe ushuhuda siku zote katika jina la Yesu. Na kukaribisha Vuka Yordani. Mungu akikutendea mambo makuu, njoo mshuhudie, tumshangilie pamoja naye, halafu uende tuendelee kumtukuza na kumtumikia Mungu. Sema amina kama unanielewa. Fanya kamkono kako ka namna hii. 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 Bwana anatupenda. Bwana ni ngome yetu. Bwana kimbilio letu. Bwana amekuwa msaada wetu. Bwana akubariki. Amen. Asanteni sana. Nendeni kwa amani. Watumishi wa Mungu, nendeni kwa amani. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.